Uhali gani? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafosa Prosper, karibu sana. Shauku ya mama anapokuwa mjamzito ni kupata mtoto mwenye afya bora na yeye akiwa na afya bora, lakini pia furaha yake huongezeka zaidi pale ambapo anaposikia kilio cha kwanza cha mtoto wake mara baada ya kujifungua. Sasa leo tutaangazia ni nini hasa umuhimu wa kile kilio cha mtoto mara tu pale anapozaliwa. Utapata kufahamu kwa nini mtoto analia, lakini pia ni upi umuhimu kisayansi wa kilio kile cha kwanza cha mtoto mara tu baada ya kuzaliwa.
Mtoto anapozaliwa tunasema kwamba lazima alie, kwa sababu katika kubadilisha mazingira kutoka katika tumbo la mama kuja kwenye mazingira ya duniani huwa kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwa ghafla. Kwa hiyo mabadiliko hayo yote kwa pamoja ndio yanayosababisha mtoto kulia wakati anapozaliwa. Na hii mtoto anapolia inamaanisha kwamba amepata hewa vizuri wakati wa kutoa kwenye mazingira ya duniani, kwa sababu anapokuwa tumboni kwa mama anakuwa anapata hewa kupitia kwenye mfumo wa upumuaji wa mama. Lakini pale anapotoka anahitaji mapafu yake yabadilike kwa ghafla ili kuweza kupumua mwenyewe. Kwa hiyo yale mabadiliko yanayotokea katika mwili ule wa mtoto, kwenye mapafu ya mtoto na kwenye moyo kwa ghafla ndio yanayosababisha mtoto alie anapozaliwa. Kwamba hiyo inaonyesha kwamba anapolia ina maana kwamba ameweza kupumua mwenyewe na ameweza kupata hewa vizuri. Kwa hiyo kama mtoto hajalia, manake hizo organ zote pamoja na ubongo zitakuwa hazikupata hewa kwa haraka inavyotakiwa. Kwa hiyo zinaweza zisifanye kazi jinsi zilivyokuwa zinatakiwa. Kwa hiyo mtoto asipopumua manake kwamba ubongo wake kwa kiasi kikubwa unakuwa umeathirika kutokana umekosa hewa pale alipojifungua. Kwa hiyo inaweza ikapelekea akapata matatizo baadaye kutokana na ubongo wake umeathirika. Tunaelewa kwamba ubongo ndio unao control vitu vingi kwenye mwili. Kwa hiyo pale ubongo utakapokuwa umeathirika, manake mtoto anaweza asikue vizuri. Huko mbeleni anaweza akapata, tunasema ni atakuwa amepata brain hypoxia kwa kitaalamu. Kwa maana hiyo brain hypoxia inaweza ikapelekea matatizo mengi huko mbeleni, kama anaweza si ukuaji wake, stage za ukuaji zikawa labda zinachelewa, akawa anapata tatizo la degedege huko mbele. Kwa hiyo kwa jumla anaweza akapata utindio wa ubongo, maana yake kwamba ubongo wake unashindwa kufanya kazi vizuri, yani akawa hakui kama watoto wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo tunasema mtoto anaweza akapata mtindio wa ubongo huko mbeleni, ambako ndio inapelekea kuwa na matatizo mengine yote, kama ukuaji wake hauendi vizuri, zile stages za mtoto, kwa mfano kukaza shingo, kukaa, kusimama, anaweza akaja kuchelewa au akapata matatizo ya degedege huko mbeleni. Na pia labda akawa akaathirika kwenye kuona, kusikia, kwa sababu zote hizo ni kazi za ubongo. Kwa hiyo unaweza akaendelea asione vizuri, asisikie vizuri, au akapata matatizo ya kifafa ambayo tunasema ni epilepsy. Kwa hiyo akawa na matatizo ya degedege, anaanguka mara kwa mara, au anaweza katika maendeleo ya shule akawa hafanyi vizuri kutokana na kiwango chake cha uelewa kikawa kiko chini. Tunasema anaweza akapata intellectual disability. Kwa hiyo hata katika darasani anapokuwa akisoma anaweza asiwe anafanya vizuri kama watoto wa umri wake kwa sababu tu hakulia vizuri. Kwa hiyo matatizo yanaweza kumpata mtoto asipolia vizuri ni mengi. Kwamba kwa sababu system zote za mwili zinakuwa zimeathirika, na kikubwa zaidi ubongo wake unakuwa umeathirika, na kwamba kwa sababu ubongo ndio unayefanya kazi nyingi na kucontrol kazi nyingi kwenye mwili wa mtoto. Hali ya mama wakati akiwa mjamzito ikapelekea mtoto kushindwa wakati wa kuzaliwa. Kuna sababu nyingi. Sababu zote ambazo zinaweza zikapelekea, kwa sababu tunajua wakati mtoto akiwa tumboni anategemea kupata oxygen au hewa ya kupumua kutoka katika mwili wa mama. Manake mama asipokuwa vizuri anaweza akasababisha mtoto asipate hewa vizuri wakati akiwa tumboni.
Kwa hiyo inawezekana akachoka kutokea wakati akiwa tumboni kwa mama. Kwa hiyo mama akiwa na shida yoyote wakati wa ujauzito, tunaweza tukazitaja, akiwa na pressure, akiwa na sukari, akiwa labda ana shida ya upungufu wa damu, akiwa kwa mfano ana homa za mara kwa mara, tunasema ni infections, anaweza akawa na maambukizi. Kwa hiyo zote hizo zinaweza zikapelekea kwamba mtoto akawa wakati akiwa tumboni kwamba hakuwa anapata hewa vizuri kutoka kwa mama. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na upungufu wa ile oxygen, tunasema hewa, tokea akiwa tumboni kwa mama. Kwa hiyo manake hata akizaliwa anakuwa ni mtoto aliyechoka. Kwa hiyo mtoto aliyechoka hawezi wakati wa kuzaliwa kulia kwa haraka. Manake anakuwa tayari alikuwa ameshachoka tokea akiwa tumboni kwa mama kutokana na hali ya mama, matatizo aliyokuwa nayo mama. Kwa hiyo pale anapozaliwa na yeye pia atashindwa kupumua ile kwa haraka. Kwa hiyo anaposhindwa manake tayari anakuwa na ubongo unaathirika. Kwa hiyo ni kweli kabisa hali ya mama inaweza kusababisha mtoto wakati wa kujifungua asilie. Kitaalamu, kutokana na tafiti inaonyesha kwamba 90% ya watoto wanaozaliwa huwa wana uwezo wa kulia wenyewe. Yaani 90% ya watoto wanaozaliwa wana uwezo tu wakizaliwa wanalia wenyewe. Na kuna hiyo asilimia nyingine 10 ambayo mtoto anaweza asilie vizuri mpaka asaidiwe kulia. Kwa hiyo pale anapozaliwa hajalia, kuna vitu ambavyo tunavifanya kwa haraka ili kuweza kumsaidia alie. Na mara nyingi ndani ya dakika 10 mtoto anayesaidiwa huwa analia vizuri kama hana matatizo yoyote. Kwa hiyo ndani ya dakika hizo 10 tunasema ni pale ambapo mtoto anapokuwa labda anajitahidi yeye mwenyewe aweze kulia kama alikuwa hana shida nyingine. Kwa hiyo hapo kuna vitu tunafanya, tunamwangalia kama labda amekunywa maji machafu, tunatakiwa tuyatoe, tunatakiwa tumstimulate ili aweze kulia, kumpiga piga kidogo mgongoni, na pia kuna ile kumsaidia sasa kumpa sisi hewa yenyewe kwa kutumia vifaa kama ile tunaita bag and mask. Tunampa oxygen kwa kutumia ile bag and mask wakati na yeye mwenyewe akiwa anaanza kupumua ili asiweze kukosa hewa wakati anazaliwa. Tunasema yani kuna zile taratibu za katika kumpata mtoto aliye salama kiafya. Watu wote wanashauriwa kujifungulia hospitali kwa sababu tunaangalia kwamba shida zote anaweza kupata mtoto asipojifungulia katika kituo cha afya. Kwa hiyo kama madaktari, kama wahudumu wa afya, tunatia msisitizo kwamba wamama wajawazito wote wajifungulie hospitali. Kama atatokea akijifungulia nyumbani, ndio shida kama hizo zinaweza kutokea. Anaweza asipate ule akapata msaada wa haraka akiwa amejifungulia nyumbani. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata shida. Kwa hiyo ndio maana tunatoa msisitizo kwamba mama mjamzito kwa hali na mali ajifungulie kwenye kituo cha afya kutokana ili aweze kupata msaada wa haraka pale mtoto anapokuwa na shida kama hiyo ya kupumua, ili aweze kusaidiwa haraka. Maanake atakapokuwa nyumbani hata wale watu wanao msaidia kujifungua wanaweza wasijue cha kufanya. Kwa hiyo mpaka waje wafike hospitali, mtoto anaweza akawa ameshapata shida kwenye ubongo kwa kukosa hewa kama hakulia. Sasa sitegemei kwamba labda nyumbani wanaweza wakawa na vifaa vya kumpa mtoto hewa, lakini kuna hizo tunaweza tukasema ni stimulation ambazo sasa ndo kumpiga mtoto, tunasema back slap. Unaweza ukampiga mgongoni ili kumweza kumstimulate alie. Hiyo tunasema ni stimulation. Lakini hapo inatakiwa mtoto afikishwe kwenye kituo cha afya haraka ili aweze kupatiwa msaada wa haraka.
Tukiwa hapo hapo na daktari, atuambie basi, mara baada ya watoto kurudi nyumbani mara nyingi huwa wanalia sana, hasa wakati wa jioni, lakini pia wakati wa usiku. Atuambie kwa nini mtoto analia sana katika nyakati hizo, lakini endapo mama mtoto atakuwa katika hali hiyo afanye nini?
Sasa kwa kawaida mtoto chini ya miezi 3 huwa analia, whether ana shida au hana shida. Kwa kawaida mtoto ambaye chini ya miezi 3 huwa analia ukilinganisha na vipindi vingine vinavyofuata. Kwa hiyo hata mtoto awe ana shida au hana shida, lakini mtoto chini ya miezi 3 huwa analia. Kwa hiyo kuna ambao wanalia zaidi.
Ambao pia wamama wanaweza wakasema kwamba labda mtoto wangu mimi analia sana. Kwa hiyo kuna pale kitaalamu mtoto ambaye analia sana bila sababu yoyote, ambaye ametimiziwa mahitaji yake yote kama mtoto. Kwa mfano amenyonyeshwa vizuri, amebadilishwa zile nguo zake vizuri, alipojikojolea amebadilishwa, alipojichafua amebadilishwa, ambaye hana shida yoyote ya kiafya kitaalamu, lakini analia baada ya kutimiziwa mahitaji yake yoyote. Kitaalamu tunaita hiyo inaitwa infantile colic. Maana yake kwamba ni mtoto anayelia zaidi ya masaa 3 ukihesabu kwa siku. Na ni zaidi ya inatokea hiyo hali mara tatu, zaidi ya mara tatu kwa wiki. Tunaita ni infantile colic, ambao nahisi kwenye jamii wengine wanasema labda ni chango. Kuna inatofautiana kati ya jamii na jamii, wengine wanakuwa wanatumia maneno tofauti tofauti, lakini kitaalam tunaita ni infantile colic. Na infantile colic inaweza ikawa kwa kitaalam sababu yake kamili haijulikani, yani kitaalam tunasema ni unknown cause, lakini kuna vitu ambavyo kisayansi kama vimeonekana labda vinaweza vikachangia kwa mtoto ambaye akalia sana. Sababu mojawapo tunasema labda ni hali ya utumbo wa mtoto, kwa sababu saa nyingine mtoto anavyozaliwa inawezekana utumbo wake labda tunasema haujakomaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unaweza kustahimili, kunashindwa kustahimili labda chakula maziwa anayopewa. Kwa hiyo kwa hali hiyo, na pia wale wadudu wanaokaa kwenye utumbo wa mtoto wanawezekana labda bado hawajakaa vizuri, kwa lugha nyepesi naweza kusema. Kwa hiyo inawezekana mtoto anapokunywa maziwa gesi ikawa inajaa tumboni, kwa hiyo akawa anapata hayo maumivu ya tumbo kutokana na gesi kujaa tumboni. Na pia kuna tafiti mbalimbali zimefanyika kuhusu mtoto kulia sana, ambapo tafiti zote hazijaweza kufanya ule uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtoto kulia sana na hivyo vitu. Kwa mfano, watu wengine wanasema mtoto wa kwanza kisayansi kutokana na tafiti, mtoto wa kwanza huwa ana hiyo hatari ya kulia sana. Au wengine wanasema kwamba mtoto kwa mfano anayenyonyesha maziwa ya kopo ana hatari zaidi ya kulia kuliko yule ambaye ananyonyeshwa. Au kuna wengine wanasema kwamba labda watoto waliozaliwa kabla ya muda wana hatari ya kulia sana. Au kuna ambao wanasema wazazi ambao hawapo vizuri katika familia, labda kuna ugomvi, labda hawana uwezo wa kipato mzuri. Kwa hiyo yale mazingira tunasema yako stressful. Wazazi wanapokuwa kwenye mazingira ambayo yako stressful, hata katika ile kumhudumia mtoto mazingira yanakuwa yako stressful. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba kuna hatari ya mtoto kwamba akawa tu analia bila sababu. Lakini hizo ni tafiti zimefanyika, lakini kati ya hizo hakuna tafiti ambayo kweli imeweza kusema kweli, kwa mfano mtu imeweza kusema kweli hizi hali zinahusiana moja kwa moja na kulia sana, lakini ni kutokana na watu wanajaribu kuangalia kwa nini watoto wanalia. Kwa hiyo zimefanyika, lakini katika ile kuja kutoa ile ushahidi wa moja kwa moja hazikuweza, lakini zinahusisha hayo mazingira pamoja na mtoto kulia sana. Kwa hiyo tunasema kama mimi ni daktari, ni mhudumu wa afya, manake mimi mtoto anayelia sana, mama anaweza akaniletea mtoto ambaye analia sana. Kwa hiyo jukumu la kufanya wakati mtoto analia sana, kumwangalia mtoto vizuri ili kuweza kuona kama kweli hana shida yoyote inayomfanya kulia, kwa sababu mtoto anapolia inawezekana ana shida. Kwa hiyo kama mtoto analia sana, yani analia sana na nashindwa kumbembeleza, manake lazima mhudumu wa afya aweze kumwangalia kwanza kama mtoto kweli ana shida au hana shida. Manake mpaka uweze kusema tu mtoto analia tu bila sababu, lazima awe amefanyiwa uchunguzi, ameangaliwa vizuri. Je, ana shida? Kwa sababu inawezekana akawa ana shida ndio maana analia. Kwa hiyo kwanza nitahitaji kumwangalia mtoto kwanza, nimfanyie tuseme full examination kuanzia kichwani mpaka mguuni. Nimvue nguo zote, nimwangalie.
Je, kweli mtoto hana shida yoyote? Nimfanyie uchunguzi sehemu zote za mwili. Je, kweli mtoto hana shida? Na kama nitaona kuna kiashiria chochote kinaweza kikaniambia kwamba mtoto ana shida, then ninatakiwa nifanye vipimo na uchunguzi ili niweze kumfanyia tiba kwa ajili ya ile shida. Maanake inawezekana akawa analia kuna shida. Lakini pale nitakapomuona mtoto, nimeshamwangalia, nimejihakikishia kwa 100% kwamba huyu mtoto analia bila sababu, yani hana shida yoyote. Sasa inabidi cha kwanza niongee na mama kuhusu vile vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikamfanya mtoto alie. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa na mama anaweza akavirekebisha na mtoto akawa akanyamaza. Kwa mfano, naweza nikataka kuona mtoto ananyonyeshwa vipi. Je, mama ana maziwa ya kutosha? Inawezekana analia na njaa. Je, mama ana maziwa ya kutosha? Na jinsi anavyomnyonyesha, anamshika mtoto vizuri? Je, mtoto wakati wa kunyonya hanyonyi, havuti hewa? Tumbo labda linajaa gesi, si ndio? Kwa hiyo nahitaji kujua kwamba mtoto ananyonyeshwaje, kama maziwa yanatosha. Na pia inawezekana mwingine ananyonyeshwa anashiba sana. Hayo yote ni matatizo ya katika tusema breastfeeding. Kwa hiyo inawezekana mtoto labda ananyonyeshwa anashiba sana. Kwa hiyo nahitaji kujua mtoto anakunywaje maziwa, ananyonyeshwaje na kama anashiba. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo kuna njia mbalimbali za kuweza kubembeleza mtoto. Kwa hiyo naweza nikaanza kumuelewesha mama ni jinsi gani naweza kumbembeleza mtoto. Labda kuna njia mbalimbali za kuweza kumbembeleza mtoto kama kummasaji kidogo tumboni, kuna muziki, wengine wanamwekea muziki mtoto, mwingine unaweza ukamuendesha, labda kuna kigari cha kumchezesha ili kumbembeleza. Baada ya kujua kwamba labda mtoto analia na hana shida na ameshiba na amebadilishwa vizuri nguo zake. Kwa hiyo baada hapo ni kumuelezea mama labda kuweza kumsaidia katika kumpa njia mbalimbali za kuweza kumbembeleza mtoto. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba vitu vyote vinavyoweza kumsababisha mtoto wakati anazaliwa asipate hewa vizuri, azaliwe huku amechoka, inaweza kusababisha mtoto asilie vizuri. Kwa hiyo mojawapo ya hayo matatizo yanaweza yakatokea wakati wa kujifungua. Tuliongelea wakati mama mtoto akiwa tumboni, lakini pale anapojifungua pia kama atakuwa mama amepata uchungu kwa muda mrefu akapelekea mtoto akachoka wakati akiwa tumboni, maanake mtoto ameanza kushuka. Kwa hiyo hapa ameshaanza kujitenga na ile mfumo wa mama, maanake hapo ilibidi azaliwe haraka ili aweze kupumua mwenyewe. Kwa hiyo kama akichelewa kwenye ile njia ya mama kutoka, maanake kule kwenye njia ya mama amekaa muda mrefu hajapata hewa, na mojawapo ya sababu ni hiyo mama kukaa kwenye uchungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo kweli inaweza ikasababisha kabisa mtoto akazaliwa akiwa tayari amekosa oxygen kwa muda mrefu na asiweze kulia vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana pale mtoto anapozaliwa tu alie, kwa sababu tunajua anapolia ni kwamba inatuonyesha kwamba amepumua kwa haraka na amepata ile hewa kwa haraka. Kwa hiyo mtoto anapolia haraka itamsaidia kukua vizuri na kuendelea vizuri. Na pale mtoto anaporudi nyumbani, mwingine anaweza kuendelea, watoto wanaporudi nyumbani, tunasema kwamba kwa kawaida watoto wadogo huwa wanalia. Kwa hiyo mtoto chini ya miezi 3 huwa analia kwa kawaida. Kwa hiyo ni hali ya kawaida mtoto kulia, sio kwamba mtoto anapolia kwamba labda ni kitu cha hatari. Kwa hiyo kulia kwa mtoto ni kawaida kiujumla, lakini kuna wale watoto ambao wanaweza wakawa wanalia zaidi. Wakawa wanalia zaidi bila sababu yoyote tunasema ya kiafya au baada ya kutimiziwa mahitaji yake yote, kama ameshiba vizuri, amebadilishwa vizuri, hana shida yoyote ya kiafya. Kwa hiyo mwingine anaweza akawa analia zaidi. Kwa hiyo mama anapoona mtoto analia zaidi, cha kwanza anaweza akaangalia tu kwenye vile vitu vya kawaida kama viko sawa, kwa sababu mtoto anaweza akalia kutokana tu akawa ana shida fulani ambayo unaweza ukaiangalia na ukairekebisha. Mwingine mtoto anaweza akalia kutokana na diaper labda imejaa, au mwingine anaweza akawa analia labda hajashiba vizuri, au mwingine anaweza akalia hajacheulishwa vizuri. Kwa mfano unamnyonyesha mtoto humcheulishi, tumbo lake linajaa gesi. Kwa hiyo mama kwanza aangalie tu kwenye vile vitu vya kawaida anavyofanya hiyo, zaidi katika njia anayomnyonyesha, kama anamtoa gesi vizuri, anambadilisha nguo zake vizuri.
Na anamweka kwenye hali ambayo ni nzuri. Na anamweka kwenye hali ambayo ni nzuri. Lakini pale atakapofanya vyote hivyo na bado mtoto akawa analia sana, inabidi ampeleke kwa daktari wa watoto ili aweze kumwangalia zaidi, kumfanyia uchunguzi kama mtoto labda ana shida yoyote ya kiafya ili aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo utakapompeleka kwa daktari wa watoto atamwangalia mtoto kuanzia kichwani mpaka miguuni na kumfanyia uchunguzi wa mwili wake mzima. Labda mtoto mwingine anaweza akalia na kweli akawa ana shida. Kwa hiyo na washauri wa mama, mtoto anapolia sana baada ya kuona amefanya njia zote na amemtimizia mahitaji yake yote, lakini mtoto anaendelea kulia, ampeleke kwa daktari wa watoto ili aweze kumwangalia na kumfanyia uchunguzi ili kujihakikishia kweli mtoto hana shida yoyote. Kwenye jamii kumekuwa na mawazo tofauti tofauti yanatofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine kuhusu jinsi ya kuweza kuondoa hii hali ya kulia pale mtoto anapolia. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na ushauri wake. Unakuta wengine anasema labda mpe maji, au mwingine labda mpe uji, labda mwingine, na kuna dawa mbalimbali ambazo zinatumika. Kuna mitishamba watu wanatumia, inatofautiana kutoka katika jamii hadi jamii. Wengine kuna mitishamba wanawapa watoto, wengine kuna dawa kabisa za kununua ambazo hizi dawa hazijafanyiwa utafiti yoyote kwamba zinasaidia katika kupunguza hii hali ya infantile colic. Kwa hiyo mimi kama daktari wa watoto kwa kweli sishauri kabisa kutumia hivi vitu ambavyo havijafanyiwa utafiti. Dawa zinazotumika nyingi hazijaonyesha matokeo yoyote mazuri kutumia kwa watoto. Na kibaya zaidi, wale wanaotumia mitishamba inaweza ikamletea hata mtoto matatizo. Mtoto anaweza akapewa mitishamba alafu akapata shida ya kiafya. Kwa hiyo anaweza akaja akawa na utumbo wake tayari umeshapata shida kutokana na haya madawa ambayo mtoto anaweza akawa anapewa. Kwa hiyo katika jamii sishauri kabisa katika kuwapa watoto hizi dawa au mitishamba. Cha msingi wafike kwa daktari ili aweze kuwapa ushauri zaidi. Na kama mtoto hana shida basi wampeleke kwa daktari ili aweze kuhakikishia kweli mtoto hana shida, na atawapa ushauri zaidi ni jinsi gani ya kuweza kumbembeleza yule mtoto.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kuacha dondoo ya siku ya leo, ila nikusihi tu ya kuwa endapo utaona mabadiliko yoyote kwa mtoto wako usikimbilie kwa jirani, mpeleke kituo cha afya aweze kupata huduma stahiki za matibabu. Mpaka wiki ijayo, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam TV ya Azam TV, burudani kwa wote.
Malezi ni suala pana linalogusa mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu na inawezekana ikawa ni ngumu sana kuliko kazi nyingine inayofanywa na binadamu. Kama zilivyo kazi nyingine, ili itekelezwe kwa ufasaha, kazi hiyo inahitaji umakini na uelewa wa kutosha. Kila mmoja anatambua kuwa usingizi ni moja ya mahitaji muhimu ya binadamu. Unapokosa usingizi kwa sababu yoyote ile, unakuwa katika nafasi kubwa ya kuathirika kiafya. Bila shaka ushawahi kusikia mtoto alale ili akue. Kama ilivyo kwa semi nyingine, watunzi wa usemi huu wamefanya tafiti na kubaini umuhimu wa usingizi hata katika suala zima la kukua kwa binadamu kiakili na kimwili. Leo tutapata kuona mbinu 5 ambazo mzazi atakayefanikiwa kuzitumia katika shughuli zake za kumlea na kumtunza mwanaye hatajutia. Jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni kuweka muda maalum wa mtoto kulala. Unapokuwa umejipangia muda huo, hautakiwi kubadilika kwa sababu yoyote ile. Hakikisha inapotimia muda huo mtoto wako lazima alale. Kitaalamu inashauriwa iwe saa 1:30 jioni. Endapo itatokea ukipitisha muda uliopanga kwa mtoto kulala, basi mtoto huyo atakuwa mnyonge na mwenye kuhisi uchovu wa mwili na itakuwa vigumu kupata usingizi. Andaa mazingira mazuri kwa mtoto wako kulala. Haijalishi umri wa mtoto, hata kama ana mwezi mmoja tangu azaliwe. Unapomtengenezea mazingira mazuri kwa maana ya pakulala, kumlisha chakula akashiba vizuri, ukamwogesha na kumwimbia wimbo mzuri wa kumbembeleza, unamjengea mazingira ya kupata usingizi. Chumba cha kulala kiwe na mwanga hafifu. Mandhari hayo huwa msaada mkubwa kwa watoto ambao hupata usingizi kwa shida, hasa majira ya kiangazi. Usiache mwanga mkali kwenye chumba cha kulala.
Wakati unapomlaza mtoto, usikiache kikiwa giza, kwa kuwa baadhi ya watoto huogopa kiza. Ikiwa mazingira na hali inaruhusu, weka taa zenye mwanga hafifu katika chumba cha kulala cha mtoto wako. Tambua dalili za mtoto anapohitaji kusinzia. Dalili za kusinzia hutofautiana kati ya mtoto na mtoto. Baadhi hufikicha macho, wengine hulia sana na wengine huzubaa na taratibu hufumba macho na kulala popote alipo muda wake wa kulala unapowadia. Unaweza kumweka mtoto wako kwenye kiti cha kubembea ikiwa anakipenda, au kumlaza kwenye kitanda chake kikiwa kimetandikwa vizuri na mashuka yaliyo masafi. Kisha kaa naye ukimwimbia nyimbo nzuri za kumbembeleza au sikiliza muziki laini na nyororo kwa sauti ya chini kabisa. Kwa kufuata njia hizo kutamsaidia mwanao kulala usingizi mzuri sana na kuwa na afya bora.